Riziki. Sasa ipi mipaka ya Uislamu ambayo inatuongoza sisi kama Waislamu kuweza kuishi nayo na kuichunga ili tu tusije tukaingia kwenye dhambi, kwa sababu mada yako leo kuipenda dunia ni kuingia katika dhambi.
Naam, ndugu mtangazaji, naomba niweke vizuri kitu kimoja hapa ili mtazamaji wetu aweze kuelewa kitu vizuri.
Ndiyo.
Ni kwamba mada ina anwani ya kupenda dunia, kwa maana kuyapenda maisha ya duniani ndiyo chanzo cha kuingia watu katika dhambi.
Ndiyo.
Sisi Uislamu kwanza unataka sisi tuishi vizuri,
Ndiyo.
na hata hao uliokuwa unawazungumza hao wasiooa miongoni na hao wasioolewa pia vitu ambavyo hasa nimzungumze huyu mwanamme, huyu kijana ambaye anahitaji kuoa.
Ndiyo. Na wasoolewa. Ndiyo. Anaitwa Buikishk.
Ehe, huyo Abu Kishki huyo atakapotaka kuoa haendi kuoa alafu akakae naye msikitini,
Ndiyo. Ndiyo.
Maana kuna mwingine anasema bwana mimi bwana na mwana sunna bwana mimi ndakukaa tu naye msikitini.
Ndiyo.
Unapooa kuna mahitaji yanahitajika, na haya mahitaji haya ni ya kidunia pia, ni mambo ya duniani.
Ndiyo.
Tulipozungumza kwamba kuipenda dunia sana kunapelekea mtu kuingia katika madhambi, ni kwamba mtu ukikumbuka katika mwanzo kabisa wa utangulizi wa mada yangu nilisema kwamba isiwe yani haya ya duniani ndio gharadh, ndio hadafu, yani ndio lengo la kuwepo yeye hapa, halafu akayasahau
Ndiyo. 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 Yale ya msingi yaliyomleta.
yale ya msingi ambayo ndio yanampeleka katika sehemu salama kwa Allah. Kwa sababu sisi tuna maisha baada ya hapa.
Ndiyo.
Tunapokufa tunaenda wapi? Tuna maswali kabrini. Mtume sallallahu alaihi wasallam hautonyanyuka unyayo wa mtu siku ya kiyama hata yusalu an arba'i, lazima aulizwe mambo manne.
Ndiyo.
Miongoni mwa mambo atakayoulizwa an umri fima afna, umri wake umeisha katika sura ipi? Alikuwa yeye anashughulika na dunia tu, lakini kumbe dunia inayokusudiwa hapa, ukishapenda sana dunia, maana yake utakula riba. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal khamru wal maisir wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibu, hakika ya pombe, kamari, huu ni jambo baya, ni amali za shaitani, ni matendo ya kishaitani.
Ndiyo.
Lakini leo kwa sababu ya kupenda dunia, leo vyombo vya habari, maeneo yote tunayopita, walio wengi utaisikia kinachozungumzwa, kinachotajwa sana ni kamari.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Ina maana kila unakopita maana yake kuna hamasishwa hilo jambo, kuna hamasishwa pombe, kitu ambacho mtu anaona kwamba kumbe mimi nikiweka buku tu napata laki milioni 5 buku tu.
Ndiyo. Napata milioni 5.
Sasa kwa mtu ambaye anaona kwamba mimi nikiweka buku, lakini ile buku ni kamari, kwenye Uislamu umekataza.
Ndiyo.
Tumekatazwa sisi kushiriki katika hayo, hiyo ni amali shaitani. Atapita atakuta watu wanachezesha chezesha karata hivi, kumbe ukiweka tu hapa 500 mimi napata 2,000. Lakini haya ni makatazo ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Sasa kwa sababu anapenda sana fedha, anapenda sana kuwa na watoto, atatumia njia zisizo halali.
Ndiyo.
Ndio hubu dunia ra'su kulli khati'atin, yani kuipenda dunia ndio chanzo cha kufanya dhambi.
Kulu.
Maana yake yeye ameona sikafika, ina maana yeye atakuwa hana mipaka, ina maana anaweza kufanya chochote.
Ndiyo.
Lakini sisi nafasi ya Uislamu bado inatutaka tuishi vizuri, tule vizuri, tulale sehemu nzuri, tupate usafiri, umeona, tuvae vizuri. Haya ni maisha ambayo tunatakiwa sisi tuishi. Hata zimekuja hadithi khuzu zinatun fi kulli masjid, imekuja katika sura ya namna hii kwamba chukua pambo la mavazi yako unapoenda msikitini, uonekana umevaa kanzu yako nzuri, mashallah, kavaa vizuri.
Ndiyo.
Sasa mapenzi tunayoambiwa sisi yasiyofaa ni yale ambayo wewe unakusanya. Yaani wewe ni katapira.
Kivipi Shekhe, fafanua kwenye ukusanyaji.
Yaani huchagui. Uchagui wewe la haramu utachukua. Utauza kisicho halali. Leo tunakuta baadhi ya mazingira, Mwenyezi Mungu atunusuru.
Amin.
Na serikali yetu inapambana sana katika mazingira kama hayo.
Ndio.
Unamkuta mtu anafanya wizi, anawaibia watu na serikali pia anaiibia.
Subhanallah.
Watu wamekosa hofu. Hofu imeondoka kwa sababu gani? Wanapenda dunia kuliko. Kwa hiyo kupenda sana dunia kutakufanya wewe ufanye dhambi yoyote ile.
Ndio.
Mtu atafanya uhalifu. Hivi hao watoto ambao wanaitwa panyarodi, serikali inapata tabu kila siku, inatumia nguvu, inatumia gharama kwa ajili ya kupambana na hawa.
Kweli kabisa.
Hivi kinachowafanya wafanye yale ni nini? Ni kwa sababu wanaona wameshafika.
Ndio.
Kwa hiyo duniani sisi hapa tunatakiwa tuishi, yaani tusitarajie kwamba wewe unakaa tu upate tu hivi. Ufanye kazi, lakini pia unapotaka uwe na muamala mzuri na wenzio, usile riba, usiibe, usifanye lolote ambalo limekatazwa. Lakini nafasi ya Uislamu bado inamtaka Muislamu aishi vizuri, anahitaji Muislamu aishi katika utaratibu aliomwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, Shekhe, yapo mengi sana ya kuweza kukuuliza, lakini pia
Naam.